Wa eneo hili, vijana wa constituency hii ya Ikolomani wameweza kukaza kamba, wanasema kwamba hawatamkubalia mzungu, hawatamkubalia serikali kuja kufanya mining katika eneo hili. Na kama unavyotazama, haya ni akina mama na hizi ni mashamba na sehemu ambazo gold mining imekuwa ikifanyika kwa muda mrefu. Sasa hivi kuna mipango kwamba kampuni ya Shanta ambayo wanasemekana kwamba iliweza kufukuzwa kutoka katika nchi ya Tanzania imekuja nyumbani huku kuweza kufanya mining ambayo ni illegal. Vijana hawa pamoja na wazee wanaweza kuirai serikali wasiweze kuwaletea mzungu katika sehemu hii ili kuweza kufanya hafla hiyo yote.
Wanakulia kwa migongo yetu, wanakulia kwa migongo yetu. Halo, halo, halo.
So there are a lot of things which are happening in our community, and the members of the community have decided to come out and give their out view concerning the gold mining company. So we are going to have an interview with most of the community members. Tungependa kusikia maoni yao kuhusiana na hii mambo yote ya Shanta. Labda ukianza na jina lako, unaweza tuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Jina yangu naitwa Morris Mariambo. Mimi ni mwenyeji wa hii area. Tulikuwa tukuwa na mkutano na NEMA. NEMA ni Environment Authority yenye ilikuwa nasema tunataka tukae tuongee maneno kulingana na Shanta Gold kwa area yetu. Sasa tulikuwa tumejipanga tuwapatie memorandum yetu hapa kwa mkutano yenye ingekuwa ya leo, lakini tulipata information usiku ya leo ya kwamba walipostpone hiyo mkutano na hatujapatia sababu. Sasa sisi tunasema namna hivi. Wenyewe wamesimamisha mkutano, hatujajua ni kwa sababu gani. Tunawaomba tupeane time, wakikuja wakati ingine, because wame retreat, hawaja surrender. Wakikuja wakati yenye watakuja, tutaona mwelekeo yenye tutapata kulingana na ratiba yenye itakuwekwa wakati huo. Na Shanta Gold ni kampuni yenye imekuwa hapa kwa miaka 23. Ikifanya prospecting hapa 23 years, hakuna kitu yenye imesaidia sisi. Hakuna kitu yote. Hapo kama kuna mtu mwenye wameshafanya wapata usaidizi Shanta, kuna mtu yoyote? Haya. Sasa haya, kwa hivyo hatutaki Shanta kwa sababu ya kwamba wameingia hapa na wanaingia na njia yenye ni iko ya ukanga, ya ukora. Hawakuji kwa wananchi wenye wako na hii mali hapa ndani, wanatuita machina, wanakawanya sisi, wanachukua wengine wanapeleka huku, alafu wanawaambia wamama sign hapa tunaleta, sign hapa tunaleta power, alafu hiyo maneno haifanyi nini, haipati. Kumbe si ukweli, wanataka kuingia hapa. Ndio unaona walikuwa wameleta hiyo mkutano, tufanye nini, tukae tuwasikize na sisi tuwapatie memorandum yetu ya kusema sisi hatutaki Shanta, hatutaki Shanta kwa sababu Shanta must go. Basi. Mnafikiria ni yangu, nitawacha. Tuko na organization yetu ya affected mining group, na huyu ndio chairman wetu anaitwa Bernard Lutesha, anatoka Isulu, na mimi vile nimesema naitwa Mariama, mimi natoka hapa. Sasa yes.
Labda tu kabla umalize, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kiko katika memorandum ambayo ulikuwa unataka kuwapatia wanashanta waweze kupitia?
Hiyo yenye iko kwa memorandum yetu hatuwezi kurelease kwa maana tutakuwa tuna release information yetu kwa adui na tumpange bila atakuja kumaliza. Sasa hii hatupeani, tunaweka mpaka wakati yenye, because hii itapeanwa either tunaenda through the court ama iform kama basis of our argument kwa court, Kwa maana tuko na kesi hata na Shanta by the way. Na walikuwa wanakaa na wanafanya fanya namna hivi ndio tusahau maneno ya kesi, wanakuja wanasema wanataka kuingia hapa.
Kwa majina naitwa Bernard Ludeshi. Wakati tulianza hii maneno hii vuguvugu ya kujua Shanta na kina nani, yalianzia Isulu, kama wameambia watu wa Isulu wahame. Wakati huo tuliita mkutano, DCC ndiye aliita mkutano. Kwa hiyo mkutano tulikuwa kwa tangi la maji la Shibuname, Mheshimiwa Shinali pamoja na DCC walisimamisha operations za Shanta, wakasema Shanta itoke hapa na iende kabisa. Tukawa na mkutano Malinya, gavana wa Kakamega akasema Shanta itoke hapa iende. Tukawa na mkutano ya Senate Isulu Primary School, Senate Public Participation Meeting, tukapitisha hatutaki Shanta. Mahali wa Shanta wanatokea ndio sisi hatujui. Sisi wenyewe kama wenyeji hatujawahi karibisha Shanta hapa katika Musoli location na Isulu location. Mwenye analeta hapa Shanta ni DCC, polisi, machiefs, na wanaleta kwa lazima, na hawezi kutulazimishia kampuni, hawawezi kutulazimishia mwekezaji. Hii mashamba ni mashamba yetu. Siku ya leo tulikuwa tuwe na public participation meeting. Tulikuwa tunataka tuambie Neema na taifa mzima ukweli wajue, sababu ametokuwa akitoka hapa, habari zinatoka hapa, wanaenda mpaka hata kwa rais, they are misleading him. What we want here, pesa yetu itabaki hapa. Additional miners ndio stakeholders wa mining area hii, na serikali must recognize additional miners as the major stakeholders in the mining industry. Lastly, sisi tukiwa hapa kama wakaaji wa Isulu, sisi tukiwa hapa kama wakaaji wa Lunenere, wakaaji wa Mkongolo, wakaaji wa Shibuname, hakuna kiongozi yeyote hapa kutoka gavana, MCA, awe senator, awe woman leader, awe mjumbe ambaye amepangia wananchi wa Ikolomani ajira. Ajira yetu ni dhahabu. Ajira yetu ni dhahabu. Sisi 70% ya watu wa Ikolomani tunakula kwa mining. Na hakuna shamba tutawacha hata eka moja, hata nusu eka hatutawachia shamba. Na kuanzia leo naambia watu wetu, msiuze mashamba. Shamba yetu imepanda bei kutoka milioni 1 hadi milioni 10 per acre as from now. Yule anataka shamba eka moja hapa, hiyo ni shamba ya agriculture milioni 10. Kama ni commercial plot 20 million. Shamba yetu hapa ni pesa, shamba yetu hapa ni mali. Hii dhahabu iko hapa chini, haiko mbali, iko only 600 feet. Additional miners wanaweza toa hii dhahabu walipe serikali ile ushuru wanataka. Hata bila hiyo, kwa hii dhahabu tunapata kidogo, tunanunua mabati, tunalipia ushuru. Mtoto akinunua pikipiki amelipia ushuru. Tunaweka mafuta tunalipia ushuru. Yetu sio ushuru. Alafu tunaambiwa sisi tumekatalia makaburi ya watu wetu, na wao kila siku wanatoka hapa na ng'ombe wakipeleka kaburi ya Raila. Hiyo ni kaburi ya muhimu kuliko isetu. What we are saying, we will not, hatutoki hapa, hatutoki.
Naam, Bwana Chairman. Iwapo serikali pamoja na Shanta hawataweza kusikiza malalamishi yenyu, nyinyi kama community, ni action gani ambayo mtaweza kuchukua?
Sisi kama community tunajiunga pamoja, tunaenda kutengeneza cooperative moja ya watu wa Isulu Watu wa Musoli, tutachanga pesa wapende wasipende. Hii dhahabu tutatoa hapa chini, hatutawachia mzungu.
Basi wapendwa, kwa majina ni Reverend Moses Asila, nikiwa muhudumu kwa kanisa la Mungu Church of God East Africa Kenya Kima Mission, na nimesimama hapa kwa niaba ya makanisa yetu 43 Ikolomani, nikiwa kama overseer na cluster chairman. Tumehuzunika kupata hii ripoti ya kwamba makanisa yetu 8 yanataka yang'olewe, na hatujapata fununu wala jambo lolote ama mtu yoyote kukaa naye na tuongee naye. Kwa hivyo nimeenda nimeongea na baba askofu, barua ambayo niko nayo hapa, ya kwanza napelekea Deputy Commissioner wa Kakamega, ya pili napelekea kwa Neema, ndio hii. Kwa hivyo wapendwa, kama mchungaji, wazee wetu walikuwa na maono ya kwamba kanisa lijenge shule ambapo watoto wetu watapata elimu. Kama wanaenda kuvunja mashule, watoto wetu watapata namna gani elimu? Kanisa limejenga technical school na polytechnic, wapate ujuzi. Kama wanaenda kuvunja hivyo vitu, watoto wetu watapata namna gani? Na hapa tuko na vijana 6,000 ambao wanafaidika na hii gold yetu hapa. Hii gold ni ya hawa, ni yetu hapa, na hakuna mtu atakuja kututingisha. Cha tatu, Neema kazi yao ni kuangalia mazingira, na unapoangalia hapa tuko na River Yala, na hiyo River Yala wanataka kuweka sumu, na hiyo sumu inaenda kuaffect mpaka River Nile ambayo ni mto mkubwa katika dunia mzima. Kwa hivyo tunapinga kama kanisa ya kwamba Shanta waende.
Kwa majina mimi naitwa Augustine Andabwa aka Teacher. Sisi ni artisanal miners wa Ikolomani, Bushangala Asua, na Shanta ni mzungu. Kile tutaka kuambia president na county governor wetu ya kwamba sisi tumekuwa colonized na mzungu British kwa miaka mingi sana. Tumepigania uhuru, uhuru wa Kenya umepiganiwa na watu wengi sana. Wasiturudishie neo-colonialism katika eneo letu. Haya mashamba ni mashamba ambayo wazee wetu walituachia kwa ajili ya sisi kujifaidisha. Wangalikuwa wakuuza wangeuza kitambo sana. Message to the president of this country, Honorable William Samoei Ruto, don't dare us. You cannot force a European into us. Usitulazimishie mzungu president, na kuomba usitulazimishie mzungu kula pesa, lakini mzungu aende uzunguni. Dhahabu ni yetu, dhahabu ni yetu. President, ikiwa itabidi mtuue mtumalize, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sisi sio wa kwanza. So we are asking our people, sisi kama vijana, sisi kama vijana, vijana oye! Sisi kama vijana tumekataa, kwa sababu mimi Shanta haiwezi kufaulu kulipa sisi. Sisi tuna pesa zetu tunapata kutoka pale, sisi tumewekeza rasilimali zetu pale, na mzungu anataka kututoa kwa shamba zetu. Mzungu aenda tafuta dhahabu kwao uzunguni huko.
Wasijaribu abduction.
Ushuru wa Kenya hii sisi tunalipa.
Wasijaribu abduction.
Nikinunua longi ya 20,000 ni kwa sababu ya ile dhahabu nimepata. Serikali ya Kenya ijaribu sana itupatie mitambo tuweze kuchimba hii dhahabu bila kupatia mzungu. Tuna pesa Kenya, na hiyo pesa tusianze kuexport pesa ambayo inatusaidia sisi. Asanteni sana.
Thank you.
Shanta must go! Shanta must go! Shanta must go! Shanta must go! Waende! Hatutaki beberu. Mabeberu walienda. No more time. Hatutaki beberu. Beberu walikufa. Beberu waende. Beberu waende. Beberu kwao. Hii ndio watu wa Afrika.
Bikombanga bene nango benya bahame. Nuba nuli chief nuwenya kuhama hama ibi mwene nende mukhali wowo. Baluya oye! Thank you. Khabere khabere mwana wabalanganga Akedius Liyai. Akedius Liyai ibo bulakho mulimi hano abayebanga ifesa tawe makhuba kokhuhama nuwenyi khurula imusoli utsi wenya khutsia utsi wonyene nende mukhali wowo. Baluya oye! Khabaka, sikia, sikia, hii mkutano sio ya mchezo. Nisiposimama katikati mtauana, kwa sababu miongoni mwenu tuko na watu wenye wanataka walazimishe muende na nyinyi hamtaki, mtaanza kupigana na mimi sitaki hiyo. Sikia hivi, namba 3 ni Shinali. Shinali, sikia, wewe uko na shamba yako kubwa kule Likuyani. Kama unataka kuhama kutoka Lirembe, enda Likuyani. Sisi Baluya. Namba 4, kuna kijana amesoma vizuri sana, baba yake alikuwa kiongozi wetu, mtoto wa Mheshimiwa Andambi. Nataka usikie vizuri sana, Kenneth Andambi, mama yako ni dada yangu, Mama Sara. Kama wewe Kenneth unataka kuhama, toka na bibi yako kwenda. Baluya. Mtu wa tano, mtu wa tano ni mtu mwingine yeyote yule mwenye yeye binafsi anatamani kwenda, aende yeye binafsi. Mtu wa mwisho hango hanu, mtu wa mwisho hango hanu mubolele musakhulu waibula Catherine Muma. Catherine naye ukhonya lihe huyo. Ninataka kutangaza hapa leo kwa hii boma, kiongozi mwenye amepigiwa kura anaitwa Elsie Muhanda. Elsie Muhanda amejificha, hawataki hii vita, wanataka tu uongozi. Elsie, I tell you, kama wewe ni kiongozi kuja hapa, otherwise kwenda kabisa, we don't want to see. Bana beru, bana beru, kuna MCA mmoja, kulende MCA mlala ubere hanu yenya khumwa mirembe shimanyi shiyenya khubola tawe. Numuyanza muulishite MCA matawi, weka chini, weka chini muone mama MCA, ingia, ingia. Haya, nenya muulishite mama ana ngorwa khumanya ana yenya khubola shitawe.
Halo, bandu banje mirembe. Senator asanti, inzi ndi mukhali wa hano. Ne bandu ba Senator Neema yabo bosi bamanya inzi ndi kiongozi hano. Lakini khola batsia mikutano cha batsitsanga, mimi hawanihusishi. Eti mimi niko nominated. Inzi narula Ebunyole, nindekha Ibushangala. Nindekha Ibushangala. Mana ibula Bashangala. Khola inzi nalola musatsa iwu lakini nenya Bushangala. Khola babola khuhame, khuhama khutsia hali shina? Khuhama khutsia hali shina? Hakuna mahali tunaenda. Hakuna mahali tunaenda.
Mtu amekulia kwa migongo yetu, yeye aende. Kama kuna mtu amekulia kwa migongo yetu, aende. Aende.
Mulembe kandi khutse khwakhubana ne Shanta miaka chipaka khurula 2023 lukhutsa lwa lukhuranga lwalwa musali nawashimuli lwanzile weru isaino luchendi lubukuli bushangala wosi mpaka irukosi. Bana beru shikhutitsa khuchira khwefesa yeru irulitse hasi yaha itsikho abundu hosi na Shanta tawe. Ebe Mheshimiwa Khalwale, iwe njia gani watatumia kuchimba ile kampuni? Sisi hatutaki kuisikia hapa, ni Shanta. Mheshimiwa Khalwale, ibe you are a very senior politician, uli musiasa, ukhabe injira, mukhabe mashini mulere kitsano khwenyakho bana ba diesel miners khulaile fesi sisi wenyewe tukule na tutalipa serikali ushuru. Kuna hapo kwenda mahali popote. Mumuranga, mimi nimeshikwa mara tano, niko na kesi mbili kotini sababu ya Shanta na sitawahi banduka. Wakitaka kunikujia saa hii wakuje. Muranga khulwako khurula nunu khutsia khumbeli khukhaba khune shindu mundu mushangala musali munaywa mukondi mundu bushumuli tawe khuchimirana halala bandu bashibuneme sub location nende Mukongola sub location khube shindu shilala. Muuliranga mamushele undi arulanga across yalangwa Gladys Mukongola atsi akhole makhuba ka north alekhana Central ibe. Muuliranga likhuba lukhumalikha Mheshimiwa Khalwale, bandu aba babukula mashini barere musalie lwakhurulano nimukhongosanga nende ana malekhu mpaka mashini itoke.
Mirembe cha Khalwale. Khali nze nacheza mbere ma Khalwale. Khukhungia KTS ano shichira nyama ini nyerwi lokhumukhungi khumuhaminyanga lukhusibani bakhurikala khubwami bushisoko shiti mheshimiwa. Likhuba lya khabili mheshimiwa, shichira shina mubuli khwa mashini khwe ibipesa iyo khusibene 560 billion, 560 billion mheshimiwa kama khumbanda yako ni mang'ondo manyishi zaidi wenya khukulanya urina hapana khubora khuba yabe hasi na khutsi khuyabere ikulu tawe. Naongea Kiswahili kila Mkenya asikie. Vijana oya, vijana oya, khale Khalwale khunala khumirukhanyane saini, lakini khuli khubera na heshima ya gavana weru uzi khusingira na khutsi. Hakuna vile tutachimba hawa wakipiga baruti chini futi 600, sisi tukiwa tunachimba juu kwa mashimo, kumaanisha wanatufukuza. Mheshimiwa, kwambahane, kwambahane, sisi tunalipa license, sisi tunalipa ushuru, tukinunua sukari kwa hiyo pesa, tukinunua pombe, tukinunua hata malaya tunapata pesa, serikali inapata. Watu wa mining tukitoka hapa saa hii, Shanta tunawatoa, tunawatoa Shanta waende. Naomba Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Governor, the license tieru tabanda ba mining the county government yamba hana kwanza license niba bamba hana bakasana kwanta. Mheshimiwa, tikirashi tiosi mina gakosi khurunganga vibanda vitsi pesa. You can confirm to us financially khula mu county how much hawa watu wanalipa kutoka Bushangala na Isulu na hizo locations zingine. We are saying no, no to
Colonialism, ukoloni mara mbili. Mheshimiwa, you need to know this. Mkoloni alikuwa hapa, hizi mashimo zote washachimba, na kwa sababu washachimba wanataka kurudi kutunyang'anya. Tumekataa. Vijana, vijana, nangua tisha, nangua ticha, nataka mchezo. Kaka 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 kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ushindi ni wetu. Abula mundu utakukura tawe. Kuibulwa hanu manya kanisa lya Church of God East Africa Kenya, tukiwa chini ya uongozi wa Baba Askofu, kuikhale basakhulu benya bana hanu basome bayumbakha isukulu, mwenye isukulu babomole, bayumbakha isibitali, bayumbakha ipolytechnic, bayumbakha, hakuna mtu atakuja kutuingilia. Amen. Kwa hivyo wapendwa, mbona asante kwa seneta kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia. Nelwenu luno muloma manyamukambi wa Nyasaye yelu la khurula mbanyishi be unyala khukhola ikasi yeye neshinza khulekha bandu banje basalili shichila mundu mulala tawe. Amen. Ndinitiparwa hanu nindula hanu indalenzitsaka khu deputy county commissioner ya kwamba khuhama tawe inditsitsaka khu Neema mbera birecheshere lakini bene bakwire mbulimo ne bandu ba Neema habali hosi bamanye ikasi yabo ni kuangalia mazingira. Lukosa no yanu muchera mukali mu Kenya nzima, lukosa lulutsukhanga mu Lake Victoria luche muche kutsisa paka River Nile ne kaminanga muchera kweru kosi kutsakhola kurina khonokha ne bana bali hano nuboyanza khalwalelo lwa khutsa bandaba mwahandiki bandu ba ami borwa khumanya babukula bikolomani banga khurebanga gavana ni bandu banga bayabukula Ikolomani mwenya bana beru aba batsihena bana beru aba balalia malova kabo shanda shukwenyi shanda tawe. Amen. Kwa hivyo shanda hatutaki. Shanda mas, shanda mas, shanda mas. Ay! Ay! Kwenye khusaye nenye funje shichila khoye khulindi bandabo nibutswa biyoloshe shibitsi tawe khusubile khusaye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliyemtoa mwanao pekee Yesu Kristo kaja kafa kwa ajili ya dhambi zetu. Baba, tumekusanyika hapa chini ya seneta wetu Mheshimiwa Boni Khalwale. Yesu mwana wa Mungu ametuongelesha na tumeongea na tunaomba kwa imani jinsi ulivyoongoza wana wa Israeli. Yesu mwana wa Mungu unaenda kutuongoza. Ulipitisha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, ulitengeneza njia katika bahari ya Shamu, hata wakati huu unaenda kutengeneza. Nyambakhana tsigulu tsiosi tsumutsiku shetani, shetani mukalama mundu mumwamu wakhirulitse lwilanga shanda shindwe shetani kunu kukushira kuyuyo kukunyala kuibuka shando shindwe katika jina la Yesu, ashindwe, ashindwe. Kuanzia siku ya leo, Kristo tangulia nasi tutakupata. Ni mengi tunahitaji, na Roho ya Bwana uwe pamoja nasi. Naomba haya nikiamini na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Reverend Moses Asila, area overseer, nendanga makanisa 43 mu Ikolomani muno.
Haya, vana veru murio muno mubukha yakhaba atsirali wakhalomolomanga. Yes, alangwa teacher. Teacher sikia khurula nunde iskulu ya mwana wasomamu Khalwale naye umbakha county government nende bushuru Barasa, sikia vizuri, MCA wangu yuko hapa, Mama Ann Maliko, uende useme kwa county assembly kwamba ikiwa Gavana Barasa atashikana na Shinali, ashikane na Arcadius kuinterfere na gold mining, sasa soko zote za Shinyalu constituency, za Ikolomani constituency na Lurambi constituency hatutalipa ushuru hata kidogo.
Thank you very much, the press team. My name is Andrew Maleche. I am from this community that has been affected by the proposed Shanta Gold Isulu Bushiangala underground mining. And I'm here with a team of leaders from various villages and communities that are surrounding the zone that has been mapped out. We had come here to attend the scheduled hearing, public participation by NEMA, and unfortunately it has been cancelled for reasons that have not been given to us. We had come prepared as an organized and civilized society to present our memorandum and express our concerns. Our main concern was that no mining should take place until the issues that we have raised in our memorandum have been addressed. Finally, I would say that we are still open and we shall be waiting. We are going to follow this process legally and as per the law. We will not encourage anybody within the community, anybody within the society to indulge himself or herself in unlawful activities, because we believe that the law covers us and protects us. We also are concerned because in this area, it is a very emotional issue. Most of our young people, most of the people around here are artisanal miners, and the proposed project by Shanta Gold Mining Company will disenfranchise all these young people. And it is not something that they are taking very kindly, and we will definitely wish that this issue is addressed by the government and brought to an end. Having said that, I do not know if any of my leaders and my colleagues from this area has anything to say, but if they don't have, I think that is what I have for the press. Thank you.